Naam, wapenzi watazamaji, karibuni katika somo la leo Kiswahili Online katika YouTube channel nipata kama Joseph Kariuki. Na kuomba kabla ya kutazama video uingie pale YouTube, alafu kitu cha kwanza cha kufanya subscribe ili tuweze kusoma pamoja. Leo tunajifunza kuhusu nyakati na hali mbalimbali za Kiswahili. Nyakati na hali, kwa hivyo ni mambo mawili tofauti. Jinsi tulivyoandika pale, tuna wakati uliopita ambayo inawakilishwa kwa kiwakilishi li. Kwa mfano, mama alilima shamba. Kwa hivyo inaashiria kwamba tendo lilishafanyika wakati uliopita. Wakati ujao tunatumia kiwakilishi ta. Kwa mfano, mama atalima shamba. Na wakati uliopita, wakati uliopo, na kwamba tukio linafanyika kwa wakati huu, inawakilishwa na kiwakilishi na. Na kwa mfano, mama analima shamba. Kwa hivyo nyakati uliopita ni li, wakati ujao ta, wakati uliopo na. Tuna hali tatu au pia zaidi, lakini kwa leo tutajifunza hali tatu. Kwanza ni hali timilifu. Kwa mfano, timilifu ya kwamba kitendo kimeshakwisha kufanyika japo tu ni kwa muda mfupi uliopita. Kwa mfano, mwalimu amefundisha Kiswahili. Mwalimu amefundisha Kiswahili. Ama mama amelima shamba. Hali ya kwamba hali timilifu. Tuna wakati wa mazoea ambayo wakilishwa kwa kiwakilishi huu. Kwa mfano, jua huchomoza kutoka mashariki kwenda magharibi. Kiwakilishi huu cha hali ya mazoea. Alafu tuna hali ya masharti ambayo inawakilishwa na viambishi vinne. Kwanza ni kiwakilishi nga, ngeli, ngali na ki. Mfano hapa kwamba masharti ya kwamba tukio la kwanza linategemea tukio la pili. Kwa mfano samahani, hapa ni nge, angekuja, angekuja, angenipata, angekuja, angenipata. Alafu hali ya pili ni ngeli, angelikuja, angelinipata. Na tatu ni ngali, angalikuja, angalinipata. Hali ya masharti ya ki, kwa mfano ukitaka cha mvunguni sharti uiname, kuashiria kwamba hapa kuna dhana ya kwamba ya masharti, lazima ufanye hivi ili na yule mwingine afanye ile la pili. Kwa hivyo watazamaji wangu, leo tumejifunza kuhusu nyakati na hali, na wakati ambao tuko pale juu, wakati uliopita, wakati ujao na wakati uliopo, na hali, tuna hali timilifu, mazoea na hali ya masharti ambayo inawakilishwa na viambishi pale nge, ngeli, ngali na ki. Ili onyo kwa mwanafunzi hapa katika hali ya masharti, wanafunzi wengi huweza kukanganyika. Ni hatia kutumia nge na ngali katika sentensi moja. Kwa mfano, hauwezi kusema angekuja angelinipata. Tunapoanza na nge, basi pia tumalizie na nge. Tukianza na ngeli pia tumalizie na ngeli. Angelikuja angelinipata. Kwa hivyo wanafunzi wawe makini sana wanapotumia nyakati hizi ili wasiweze kuwa na mkanganyiko katika kutumia hali ya masharti. Asanteni sana na tuendelee kuwatch.